Kama hiyo. Alichomoka kwenye kaburi, cheki, mwili umeoza, mwili umekuliwa na wadudu, na amini usiamini, hana kichwa, kumaanisha huyu ni mamake Jason, amefufuka kutoka kwa wafu. Jason naye ndiye huyu, pahali na ambapo alizikwa ni miaka mingi zimepita, mwili wake hujawahi oza, inakuliwa na wadudu, ilianza kuamuka. Na sasa hapa kuna sasa muka wako na ambaye bila shaka pale amechomoka, cheki, anasusiwa na waya waya, wadudu wanakula mwili wake Jason, na unasikia ni antikua sawa. Lydia naye ndiye huyu manzi kwa jina la kwake Lydia naye ndiye huyu. Sasa Lydia alikuwa anatamaa zenyewe, cheki maneno, akafika zenyewe, huyu ni manzi kwa jina la kwake Lydia. Aha, akapata hapa simu yake, ameandikiwa ujumbe mfupi na kina Serena.
Fuck me, I was just there.
Nilikuwa hapa, mbona sikuwaona? Mbona mnaniambia nirudi huko? Sasa aliambiwa arudi kwa bahari, lakini alisikia kurukushu karakasha kurukukum. Hai? Serena, huyo ni wewe? Kuna mtu akachukua basi hapa nyundo. Usicheze na mimi, najua kujuru. Ai. Lakini pigwa nyundo. Mtu bila kichwa. Mtu bila kichwa.
Alright, mpenzi mtazamaji, kabla tujaendelea zaidi, ningependa basi tuweze kujua kitu kimoja. Nilisema akaunti yangu inakaa hivi, kitu cha kwanza. Kwa hivyo tazama, kabla uweze kuendelea kutazama hii filamu, make sure akaunti ya kwangu thumbnail zinafanana hivi. Pale nimeandika DJ Phoenix Movie Recap pale juu. Thumbnail inakaa hivi na kisha kila kitu kinakuwa kizuri zaidi. Kama basi utapata sio hiyo, jua hapo basi sio channel ya kwangu, ni wale wanaochukua filamu zako wakienda kupost kule kwao, na sasa utafikiria ni mimi, na ukikuja basi kuitisha movie kule utakosa kuchezewa, kwa sababu mimi ukiniitisha hapa nitaiona na nitaweza basi kukuandalia hiyo filamu. Kwa hivyo sasa moja kwa moja mtazamaji, nataka tufitie hizi filamu na kisha ikifika pale mwisho nitakuwa narejea pale nikiweza kusoma ni zile SMS na zile ujumbe mfupi na ambazo mumeweza kunitumia. So the best thing that you gotta do, make sure umeweza kusubscribe, ndiposa ikifika pale mwisho kila kitu kitakuwa nzuri na kitakuwa chonjo kwako. Kwa hivyo usikuje ukaachwa nyuma, make sure umeweza kusubscribe ili ikifika pale mwisho nitakupatia bila shaka pale filamu uipendayo na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Na ikifika pale mwisho mtazamaji, ningependa muweze kunitumia ujumbe mfupi, mnitumie zile SMS pale chini kwenye comment section, nitakuwa nazisoma tukiendelea, na pia nikifika pale mwisho nitakuja kuzisoma zile ujumbe na ambayo mtakuwa mmenitumia. Mniambie mnanitazama mko wapi, majina ya kwenyu ni nani, mngependa tuwachezee filamu ipi, mngependa tuwachezee movie gani pale, na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Lakini kama utaitisha ujumbe mfupi, make sure umekuwa umesubscribe, kwa sababu nitaangalia kama umesubscribe ndio nitakuwa bila shaka pale nacheza request ya kwako ya kwanza baada ya kuweza ku request filamu ya kwako, na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo tumeni ujumbe mfupi, tumeni shout out, salimia wale ambao ungependa kusalimia, watu wa Saudi Arabia, watu wa Tanzania, watu wa Kenya, wote basi wa Uganda, DRC Congo, tumeni ujumbe mfupi na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Wacha tupitie filamu, ikifika pale mwisho nitarejea kuzisoma zile ujumbe mfupi zote na ambazo zitakuwa mumenitumia. Remember to subscribe. Wacha tupitie filamu.
Alright, asante sana maridadi positive na maridadi zaidi. Ni yote basi kwenye rutizama introduction basi hapa supernatural power in arm of punishment. Hiyo yote basi tutakuja kupitia, tutakuwa tunajua wanatujuza nini. Tulipitia sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sasa na tuko kwenye sehemu ya tano ya picha yetu The Friday the 13. Tuliwacha kama wameweza kumzika jamaa kwa jina na kwake Jason Voorhees. Ni wakati na ambapo tunaona bila shaka pale mwili wake ni huu. Kuna story na ambaye kuna mzee na ambaye basi anatupatia mzee Nyoto ama ukipenda mzee kijiji. Anasema namna gani mpenzi mtazamaji? Nataka uweze kusikia masikio yako na utege vizuri zaidi. Nataka nikuweze kusikia jinsi ambavyo huyu mzee anasema.
Before it returned to Crystal Lake.
What have they done to you?
Basi 37 people were killed in Crystal Camp Lake, na yule basi na ambaye aliweza kuhusika kuweza kuwaua ni jamaa kwa jina na kwake Jason. Kwa wale na ambao hawajapitia sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu na sehemu ya nne, pitieni fashta fashta mwanzo yote tuliwezanga kuipitia. Kumbe mpenzi mtazamaji, kumbuka Jason aliweza kuangamiza watu wengi zaidi. Baada ya kuangamiza watu wengi zaidi, mpenzi mtazamaji, bila shaka pale aliwezanga basi pia naye kuangamizwa, na aliweza kugongwa na akaumizwa na mtoto kwa jina la kwake basi mtoto wa miaka 12, mtoto kwa jina la kwake Jarvis. Na kama kuna adui mkubwa kwake jamaa kwa jina la kwake Jason, ni jamaa kwa jina la kwake Jason, yani jamaa kwa jina la kwake basi Jarvis. Mtazamaji, tukitaka tuandamane pamoja kabisa, subscribe ndiposa basi uweze kuzifuatilia hizi story vizuri zaidi. Mwanzo hapa, kesho nitakuwa na post sehemu na ambayo inafuata na ambayo itakuwa ni sehemu ya 6. Kwenye ruti za ma introduction tunakuja kuweza kupata hapa kuna dinga na ambalo limeweza kukuingilia hapa kwenye Crystal Camp Lake. Na ukitazama vizuri mpenzi mtazamaji, ni dinga na ambalo limekubebea wanapolisi. Na sana sana ni mwanzo ni sheriff. Walikuja mahali fulani kama hapa, hawa sheriff walikuja mahali fulani kama hapa. Abande na anavuta korobo. Abande haragisheni haraka haraka. Ukiangalia vizuri zaidi utaona kwamba mpenzi mtazamaji, wamekuja kuweza kuchimba kaburi. Kuna kitu ambacho wamekuja kuweza kukichimba ardhi vizuri. Na hili ambalo wamekuja basi kuweza kuchimba ni kaburi. Wacha nikwambie kinangubaga, hii ni kaburi ya kwake Jason. Baada ya kuweza kuacha kama Jason ameangamizwa na akaweza kuiaga dunia. Sasa wamekuja kuchimba. Na sasa unasikianga basi Jason antikua. Yeye huwa akufe. Na sasa umekuja kuchimbua ni lile kaburi ili waweze kufunga hili sanduku na minyororo. Umeona? Walikuja kuchimba kaburi na kisha bila shaka pale wamekuja basi kuzika mwili wake Jason. Wakakuja kuiweka ndani ya ile kaburi. Kisha wakuja basi wafanye nini? Waweze kuichain, waifunge ndiposa basi jamaa asiweze kuondoka. Tumeona kama mwili wake basi umeangamizwa mwanzo mwanzo wa sinema, wamekuja na mwili ara zenye kuweza kuizika. Wakakuja basi kuweza kuzika ni ule mwili wenyewe, na nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Maskini wa Mungu wa ashalala maridadi pozi tena maridadi zaidi, na nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Tazama, akakuja kufunga basi ni ile mnyororo, ile sanduku kuifunganisha na mnyororo. Unasikia huu jamaa yeye bila shaka pale huwa ni antikua. Sasa amefunga ni ile kaburi, lakini kidogo jamaa alianguka, shikilia yeye, shikilia. Lakini basi jamaa kimekasirika. Mnanijua nyinyi, mnanijua. Kimekasirika, kinavunja sanduku. Wakazika haraka haraka, waliamua kuzika ile mwili haraka haraka. Sasa ni Jason Rising Friday the 13 Farm Farm. Kaseti hii ni sehemu ya 5, kesho tutapitia sehemu ya 6. Kama hujaweza basi kupitia zile sehemu zingine, ni vile na ambavyo hujaweza kusubscribe mwanzo. Ukiweza kusubscribe wakati ambapo nitapost utaweza kuipata. Red Crow Films wakiungana na Womb Storm Film. Remember kwenye sehemu ya kwanza ni wana Womb Storm Film waliweza kutuandalia picha hili ndio. Sasa mpenzi mtazamaji, subscribe ukiwa na request yoyote na ambayo basi ungependa basi kuweza kuagiza, mlango huu wazi pale kwenye comment section, naweza nitumie ujumbe mfupi kinijuza unanitazama kwa wapi. Jason Voorhees ni jamaa kwa Dan Kayla. Utaweza kumpata rutikaze kwenye hii sinema. Kana Whitney, Daniel Smith, yote basi kina James Smith, Cablin Johnson, watu kina Christina Cottam, utawapata kina Jenny Cannas, Sandra utampata Carl Whitney, utawapata basi, hiyo ndo ni editor mwenyewe wana Sins Kaham Victoria Femila, wote basi. Nakumbuka hapo ukiangalia vizuri utaona ni kwamba basi ni kwenye msitu fulani ya Razinywezi. Huyu anaitwa Robert Balance. James Sweeter ndiye director kamili kutuonyesha mwanzo na mwisho wa introduction. Ni miaka kadhaa zimeweza kupita kumaanisha kwamba basi yule sheriff aliweza kuiaga dunia. Ni miaka kadhaa zimeweza kupita. Sasa aliweza basi kukua na kijana.
Baada ya huyu kijana basi kukua mkubwa, ndo unasikianga connection ni connection. Kama babako ni askari, oh, wewe itafika hivi kidogo kidogo, wewe ni mfupi, lakini utasikia wewe umeingia kwenye kazi ya wanapolisi.
Well,
Ndo unasikianga bila shaka pale, bila connection unakosa janta. Unaona?
not that it's up to your standards, but I have everything under control.
Ya alikuja kumwambia, kumbuka ni upande wa Wessex Town.
Lost.
Alimwambia dadi umeiaga ndio, lakini mimi nataka kuweza kukuhakikishia kwamba kila kitu iko in control na basi kila kitu kitakuwa chonjo.
Really have no idea why she joined the department in the first place.
Kijana anasema hata ajui bila na kidogo hivi huyu mama fulani hata sijui hizi mwanapolisi alipitwa na dinga. Hai? Hii ni watu gani wanaendesha dinga haraka haraka hiyo? Lakini sasa yeye juu hataki mambo, yeye ali-ignore. Lakini kuignore, alipigiwa mawasiliano akaambiwa uko wapi?
I mean,
Akamwambia mimi niko mahali fulani wa fulani hapa.
hey.
Akamwambia kuna mikora na ambao wamechomoka ma inmate, wameepa kutoka jela, wametoka mbio. Ai? Sasa juu sasa amewaachilia wakaenda, hakusema basi amewaona.
How are you?
Akaambiwa basi atafute partner kwake basi. Huyu ni manzi kwa jina kwake Clover. Na huyu basi ni detective mwingine basi na ambaye ni partner kwake manzi kwa jina kwake Clover.
Farm Ace.
Akaambiwa basi kuna ma inmate na ambao wameepa na wako mahali fulani wa fulani, inasemekana twende ara zenye hizo bila shaka pale tuweze kuokolea, yani tuweze kuwakamata.
Coffee?
Sasa wakawa basi akakuja kumpigia na akamwambia kumbuka kuniletea kahawa ukikuja basi ara zenye hizi. Kuna mahali fulani wa fulani inasemekana wale inmate wameweza kupita mahali fulani wa fulani, wakaenda wakafanya basi uhalifu, na kisha baada ya kufanya uhalifu wakaweza kuepa. Sasa kumbuka wale na ambao wamepita na ile dinga ndio ni wale wakora. Na sasa juu ni wakora wamejua basi huko bila shaka pale kutawekwa basi manini? Kutawekwa basi watabariketi njia. Sasa hawezi enda mbali. Sasa wakati wenye huo, mpenzi mtazamaji, wakati wenye huo walikuweza kukuja basi kwenye maskani fulani ya ziwezi. Inasemekana hapa kwenye hii maskani ni kwa jamaa fulani na ambaye ni mkulima, na huyo mkulima ameweza kuangamizwa na wale ma-inmate, kisha wakaweza kuchomoka. Sasa wao wameweza kuingilia ardhi hizi waweze kuchunguza kuliendaje kukawaje, ndiposa bila shaka pale wale mikora wakaiangamiza.
This is going on here?
Sasa hapa kulikuja basi wana US Police Marshals. Hawa basi yule mjaluo ni jamaa kwa jina la kwake Bear, na huyu mwingine ni jamaa kwa jina kwake ukilipenda basi Jade. Unaona? Huyu mwingine ni jamaa kwa jina kwake Jade.
Exactly 47 minutes ago, a group of convicts killed this corrections officer.
Ya wakasema basi 47 minutes ago hii yote walikuja wakangemiza hivi vitu. Sasa si wanashingo na si wanashangaa. Hii mikora wanaepa kwa jela na wanataka kwenda wapi? Sasa si lazima mchunguze vizuri kabisa kabisa. Kuna pale ambapo hii mikora wataenda. Lazima tuweze kufanya uchunguzi na kile kitu tukiweza kuchunguza kile kitu kitakuwa sambamba. Sema TV. Sema TV, sisi tumeungana na chama cha ODM. Sema TV. Wakati wenyewe mama alipigiwa mashauriano na kutumiwa basi yote kuhusiana na wale basi ma inmate. Sasa wakakuja akasema kwamba wa kwanza ni Serena Patrick, huyu basi ako na 27 years old. 10 years ago aliweza basi kukua basi anafanya basi armed robbery. Alikuwa anaingia basi pale kwenye bank anaitisha pesa. Mwingine ni Bobby Walker ako na 33 years na wote ni wanawake, na ambaye bila shaka pale 15 years ago aliweza kumwangamiza ex-wife wake. Kumbuka ni mwanamke, lakini bila shaka pale aliangamiza basi demu yake, kumaanisha kwamba yeye ni lesbian.
Didn't take long.
Alexandra Palmer 22 years, msichana mdogo kabisa kabisa, 5 years ago aliweza basi kupatikana na makosa ya hit and run.
Well,
Sasa ikasemekana basi kama ni wameweza kuchomoka hawawezi enda mbali, lazima basi waweze kuwa wamejificha kwenye hizi misitu. Sasa au wakakuja kutengana Detective Bear, manzi kwa jina la kwake basi ukilipenda Clover, jamaa kwa jina kwake Jade, na bila shaka pale jamaa wetu ndio huyu kwa jina la kwake Peter, ama ukilipenda Peter. Sasa nao wakora nao walikuja, kumbe baada ya kuchomoka na ile dinga waliuacha mahali fulani wa fulani, wakakuja kuruka njia ya designer star kama hiyo.
My pop.
Akamwambia tukoje? Akamwambia nyinyi endeleeni kukaa hapo mtajua mjui. Na unaona umeandika hapa no trespassing, keep out, no trespassing, usipite pite hapa, umeandika namna hiyo. Sasa wakaingia pale ambapo kumeandikwa no trespassing, yani msiingie ara zenyewe hizi.
Na sasa hapa kuna basi yule mcharuo wana US Marshal. Unasemekana hawa basi mamanzi, usiwaone ni mamanzi, hawa ni hatari kubwa. Hawa usiwaone tu ni mamanzi, hawa ikifika basi ni upande wa ugaidi, hawa basi ni wazima. Kumbe basi waliwezaga kupigia manzi fulani mawasiliano. Ikisemekana yule manzi akuje basi kuweza kuwachukua ara zenye wizi, manzi kwa jina la kwake Lydia. Jamaa mjaruo akapita hapa. Hii mikono amepita hapa. Mimi ni mtu ambaye nimefanya uchunguzi kwa muda mrefu sana. Hii mikono imepita hapa na hakuna mahali ambapo hii mikono itaelekea. Sasa mimi nakuja polepole mosmos. Makikuja polepole mosmos mnaenda kamata hii mikono. Sema TB. Sema TB. Alright. Sasa na huyu manzi kwa jina la kwake basi Lydia. Huyu ni manzi na ambaye bila shaka pale mpenzi mtazamaji imesemekana atakuja basi kuweza kuchukua basi ni wale mikora. Kumbuka wamechomoka jela, wamehepa. Sasa yeye hakika atakuja basi kuwachomoa na zenye. Na sasa bila kupoteza wakati aliweza kukuingilia. Habana che? Habana cheza. Aliweza kukuingilia baya mbovu. Aliweza kukuingilia na sasa manzi mwenyewe ndio huyo. Aha, chunga sana. Itabidi ujichunge. Kufika hapa, ai, alisikia mtu. Kama ni Serena mko wapi wewe? Wewe. Kuchungulia hivi aliona kuna mtu ako na mshiga. Kuna mtu ako na funduki. Na ni mtu ambaye haonekani. Umeona? Na amevaa nguo za black. Haki ya nani mazi alijua hapa tiko sehemu. Eh? Kwani hivi kona nayo ameenda wapi? Ni jamaa mmoja tu mweusi hata haonekani. Hii mikono imeenda wapi? Sasa manzi kumbe basi ameona kimutu na ameona tu bunduki. Na ni mtu ambaye haonekani, anaona giza giza. Sasa naye ndio huyu basi Bobby Walker wakiwa na Alexandra wamepoteana na Serena. Lakini walisemekana basi wakuja ara zenye wezi, ndiposa basi mtu ambaye atakuja kuokolea atawachomoka. Kumbuka basi hii ni deal na ambao wamekuwa wanapanga wakichomoka pale gerezani.
You think they
Hao walikuja wakafika ara zenye wezi, wakasema tumefuata footsteps na zimetuleta ara zenye wezi, kumaanisha hii mikora imeingia huku ndani. Hawa mikora hakika wameingia huku ndani. Walele yaye washalala maridadi. Na ni ukweli ni hawa Wessex County DOC.
Road bear.
Kumbuka hawa basi ni ma inmate, ma prisoners, ma boss.
Going in through that back road, we'll hike in.
Hike in?
Oh yeah, that shit's all overgrown. The only way in is by foot.
Well, that's going to give them one hell of a head start.
Yeah, it's gonna be a long night. Do you hear anything? Do you hear me? Shut up. I need to listen.
Kumbe kidogo. We.
Senior.
Nimesitua. Kamwambia acha ujinga wewe.
Relax, you big...
Tumepiga kelele sasa wakitusikia, kamwambia relax, nimekuja hapa peke yangu. Siwezi jua kama kuna mtu ambaye ametufuata, lakini nashukuru tuko peke yetu.
Here. You see this?
Wakamwambia acha ujinga, unatushtua, unafanya tunapiga makelele, tunapiga mayowe.
It's true.
Akamwambia it's true, lakini basi tulieni, kila kitu kitakuwa chonjo. Alala yaye.
She blamed.
Sasa akaambia it's true. Nataka mjue kwamba kwa huku hakuna mtu ambaye anaweza kuja kwa sababu hii area iko cursed na kila mtu anaogopa.
Ended up.
Miaka ambazo zilipita inasemekana hapa kulikuwa na mtoto kwa jina la kwake Jason, alikuwa alizaliwa kama ni disfigured. Na sasa wale basi wana counselors walisahau basi wakakuwa wameenda kufanya mapenzi, mtoto akaweza kudrown na akaiaga dunia. Mamake akaamua kufanya revenge, mama kwa jina la kwake Diana Voorhees. Lakini mama aliweza kuangamizwa na kukata kichwa. Baada ya mama kukatwa kichwa, Jason alifufuka. Na kukuja kufufuka alianza kufanya revenge kwa mtu yote ambaye aliweza kukuingilia hapa. Akawa basi ni adui wake, kwa sababu hizi area alizichukua ni kama ya kwake, na basi akawa basi anaangamiza yule mtu ambaye alikuja anazijiwezi ili waweze kulipia ile yote na ambao waliweza kumwacha mtoto akaweza kuiaga dunia. Mama anashuku kwa sababu yeye alikuwa disfigured. Na familia yao kina Roy Woods waliweza kuiaga dunia. Mama hivi ndo alifanya revenge, lakini akaiaga dunia. Wakati wenyewe huo unasemanga mka wako kwelu unakosea. Kuna mtu alichomoka kwenye kaburi Baada ya kuchomoka kwenye kaburi akaanza kutambaa design kama hiyo. Alichomoka kwenye kaburi, cheki, mwili umeoza, mwili umekuliwa na wadudu, na amini usiamini, hana kichwa, kumaanisha huyu ni mamake Jason, amefufuka kutoka kwa wafu. Jason naye ndiye huyu, pahali na ambapo alizikwa ni miaka mingi zimepita, mwili wake hujawahi oza, inakuliwa na wadudu, ilianza kuamuka. Na sasa hapa kuna sasa muka wako na ambaye bila shaka pale amechomoka, cheki, anasusiwa na waya waya, wadudu wanakula mwili wake Jason, na unasikia ni antikua sawa. Lydia naye ndiye huyu manzi kwa jina la kwake Lydia naye ndiye huyu. Sasa Lydia alikuwa anatambaa hara zenye hizi, cheki maneno, akafika hara zenye hizi, huyu ni manzi kwa jina la kwake Lydia. Aha, akapata hapa simu yake, ameandikiwa ujumbe mfupi na kina Serena.
Fuck me, I was just there.
Nilikuwa hapa, mbona sikuwaona? Mbona mnaniambia nirudi huko? Sasa aliambiwa arudi kwa bahari, lakini alisikia kurukushu karakasha kurukukum. Hai? Serena, huyo ni wewe? Kuna mtu akachukua basi hapa nyundo. Usicheze na mimi, najua kujuru. Ai. Lakini pigwa nyundo. Mtu bila kichwa. Mtu bila kichwa. Shezi msichana, Unapita pita huku kwa nini? Kulikuja mtu na ambaye hana kichwa akampepeta, na kisha kwenye kaburi la kwake Jason akakuja kulifungua. Alikuja kuweza kufungua kaburi la kwake Jason. Alikuja hakika, mpenzi mtazamaji, na kuweza kulifungua kaburi la kwake Jason. Unasemanga basi uliona vimona, hakika mtazamaji unakosea. Alikuja kufungua na kuweza kufungua lile kaburi, na sasa cheki basi lile kaburi, akaanza kuvuruta nini bila shaka pale kijisanduku. Kile kijisanduku akaanza kukifukua, na sasa ndio huyu akakuja akafungua lile sanduku vizuri, kisha akaamua kumchomoa mtoto wake. Unasemanga ni Ekemoda, mazee unakosea. Cheki, unakosea. Maskini wa Mungu, maskini wa Mungu, tazama. Mazee unakosea. Na sasa hapo Jason akifufuka, kumbuka yeye anakuanga antikua. Antikua ni kumaanisha ni mtu ambaye hawezi kufa, pengine mumfungie. Ni laana ambaye aliwezanga kupatiwa na mamake hata waiaga dunia. Sasa hakuna kitu ambacho kinaweza kumwangamiza. Mara mingi tumepitia kwenye zile sehemu za kwanza, pili, za tatu, za nne wamemwangamiza, lakini jamaa huwa aangamii. Haya, sasa Manzi naye ndiye hawa upande wa pili wakina Serena ameamua kuelekea pale kwenye lake, akawacha wenzake ara zenyewe hizi. Na hapa kuna mwili ambao umeoza na Manzi hakuona. Kuna mwili ambao umeoza lakini Manzi wetu basi hajaona. Waye. Kufika ara zenyewe hizi, Manzi alipata basi Lydia ni kuisha maneno.
Lydia!
Lydia!
Please, Lydia, please. Oh, no.
Lydia amuka. Kusema ni amuke mbele yake Ekemona. Aliona kimutu kirefu hivi na amekuja na panga. Manzi akachomoka mbio mbio. Kuchomoka mbio mbio design star kama hiyo. Kikaanza kumfuata. Kilianza kumfuata maskini. Oi Manzi, fanye nini wala atende nini huku amefuatwa sako kwa bako. Ah, maskini wa Mungu. Manzi wetu anashindwa sasa atafanyaje wala atatenda nini huku basi unasikia kwamba amefuatwa na amefuatwa na Kikemona. Maskini wa Mungu. Manzi aliamua kuchomoka fashta fashta. Anachomoka mbio mbio. Lakini sasa Kikemoda kilikuingilia akapata bot. Na hiyo bot alisahau kufungua ni ile kamba. Sasa jitu ikaona ile kamba. Kuja hapa wewe. Kuja hapa wewe. Kikaanza kumvuruta. Manzi akaona hapana. Kikaanza kuvuruta Manzi. Manzi akakigonga. Na kisha basi kikaanguka. Sasa Manzi kusema ni achomoke, alikikosa. Lakini akabebwa na kuweza kuzamishwa ndani ya maji. Kumbe jitu Iliweza kuzama, na baada ya kuzama ikaweza kumchukua manzi, na manzi kwa jina la kwake basi ukilipenda Serena, ui maskini.
Figure out why they'd go this way to begin with.
I wouldn't have.
If they do decide to split up, this would be the place to do it.
You know, I probably should go and try and find Bear soon.
Yeah, I'm just curious. Why didn't you go with him in the first place?
I don't know. Maybe he thinks...
A couple small-town cops couldn't handle the job.
You know, you said it, not me.
Glover, where are you?
Just give me 1 second. Ah!
Head over to the cabins. I'll meet you there.
Haya basi mpenzi mtazamaji, nakwambia ikakuwa basi ndivyo hivyo. Wanaendelea kumtafuta bila shaka pale, na sasa wameamua ku split up, yani wagawanyike.
Anything on?
Wakiweza kutawanyika waweze basi kutafuta basi ni wale inmate. Sasa upande wa pili naye Serena nakwambia ndio huyo. Nakwambia sasa cheki vile ambavyo Serena alikuja kufanyiwa na ile jitu kwa jina la kwake basi Jason. Maskini wa Mungu, manzi kwa jina la kwake Serena. Ai, cheki maneno. Kuja hapa. Cheki. Fungua macho yako mawili, cheki vinyari fanyiwa. Nakwambia manzi Jason Voorhees akamwangamiza basi Serena na kisha akachomoka. Ah, makosa. Unasemanga ni Ekemoda manze nakashia. Manzi kwa jina la kwake Serena. Manzi kwa jina la kwake Serena. Manzi ni kabut. Ina maana manzi ni kuisha maneno.
Yeah, that one right over there.
Just right over there.
Move it.
Alright, ikawa basi ndivyo hivyo mpenzi mtazamaji. Ni baada bila shaka pale ya kuweza kufanya namna gani? Wanaendelea kumtafuta basi wale mamanzi. Wasiwe na habari kwamba basi manzi mwenyewe basi ni kwisha maneno. Sasa itabidi wajichunge pia na wao. Fashta fashta. Nyakati zikiwa ni zile nyakati za muziki usiku, kukumbuka kuweza kusubscribe. Nitumie ujumbe mfupi pale kwenye comment section, niambie unanitazama kwa wapi, majina yako ni nani, na nitazama ukiwa na nani. Peter Chege anasema ananitazama akiwa upande wa Chwele. Anasema show imeweza zaidi. Kuna mtu ambaye anaitwa Evans Msungu kuchomoka upande wa Thika. Anasema anapenda hizi filamu na bado atakuwa anafuatilia. Ameweza kusubscribe. Utakuwa unaifuatilia kila siku. Wakati wa usiku namna hii, Jason 9 ndio haja. Ni wewe Clover. Clover. Clover eh? Clover. Hai, akachukua bunde mkononi. Akaona mtu. Shida pepo. Kumbe ni Clover alimshtua.
Heart attack.
Clover, unataka nishikwe na atataka. Uchunga sana ningekupiga risasi ya kichwa. Lakini macha kama mimi nimekustua. Ai, usitue stue nani? Kama pia si umestuka. Wewe unajua mtu kustuka kweli. Wewe unaona mimi ni mtu ambaye nimestuka kweli.
Shoot.
Si umestuka, umepiga nduru. Mbona umepiga nduru? Ati kupiga nduru.
Schumer.
Sawa, kiendelee kutafuta nyakati za usiku usiku. Amini usiamini mpenzi mtazamaji.
Not funny.
Hai.
Another cluster of cabins beyond that tree line.
Alright. Hapa si kwa mganga. Hapa ni kwake Jason Voorhees. Kichwa cha mamake ndicho hichi. Unasikia mwili kilizikwa, kichwa kikabaki. Na huwa anaabudu hichi kichwa chiki. Kichwa kinakuanga kiko possessed na muka wako yenu.
Their suffering will be our revenge.
Sasa mamake ndiye anaua basi anamfanya Jason akikuwa designer shetani kama hiyo. Anamwambia Jason, sikiza. Kumekuja watu wanazenye wizi. Fanya revenge. Let them suffer for what they did to us. Nacheki sasa viatu ni namba 57. Mbele iko na shuma. Jamaa ako na gadhanwa. God kill them. Remember what they did to you. Unakumbuka vile na ambavyo alikufanyia. Sawa mama.
Good place to hold.
Sasa nao wana polisi ni hawa.
I'll keep on.
Hey, awani hii kitu nyakati ya usiku usiku hii. Hai. Hii kazi ya wanapolisi mimi nitakuja kuacha siku moja. Yaani mtu anakuja haraka haraka huku anakaa huku, hai. Hebu nimulike.
Go ahead, Jed.
Lakini Ai, alipiga mawasiliano. Hey, abande ni kama nimepatana na kitu cha maajabu. Huku kuna kuanga na makaburi, si ndio? Akamwambia ndio, kulikuwa na makaburi nyakati za kitambo.
Of crate.
Okay. Ni kama mga wako ndio amefufuka. Hati? Ni kama mga wako ndio amefufuka. Sasa hao wakasikia hiyo conversation wakaanza kucheka.
Unless you're
Ati ni kama mga wako ndio amefufuka. Na ni kweli hiyo ni sanduku la kwake Jason, coffin.
chain
Akamwambia hapa nimepata basi kuna kijisanduku na ambayo inaonekana ilikuwanga imefungwa na chain.
on the lid.
Na hapa kumeandikwa do not open. Yule mwanapolisi kwa jina la kwake Peter akajua oh, hii story ni ukweli.
From Bear?
Ati iko wapi?
Oh, nothing yet.
Akamwambia wacha kuishika. Kidogo alisikia kurugusu karagasha. Ai. Sasa jamaa yetu ashajua kitu kimoja.
I knew she
I knew she nilijua atatuachilia weka hapa. Nakumbuka hawa ndio ni watu ambao wanatafutwa na wanapolisi. Sasa hawa nao walikuwa imemngojea Serena aende bila shaka pale atafute msaada, ikikuwa sawa akuje kuwaita.
knew.
Mimi na wewe tushaona Serena yeye ni kuishi maneno, ashaiaga dunia.
Shit! Alex! Wait up!
Alex, ningojee wewe shenzi. Alex akaamua kuchomoka. Johnson anasema anatazama akiwa upande wa Thika, anasema show imeweza. Asante sana Johnson. Melkizedek kuchomoka upande wa Bungoma anasema kwamba show ni kali kabisa. Asante sana. Endeleeni kunitumia jumbe mfupi, tuko live. Kumbe huyu naye nyamazisha mdomo. Akakatwa shingo mara hiyo. Kisha mwili ukavurutwa. Manzi kwa jina la kwake ukilipenda basi Bobby. Alaitwa bila shaka pale Babe Walker. Kwisha maneno. Wala sana wewe. Mimi msitue wewe. Acha ujinga, unasikia nini?
Calm down.
Unanishtua nini? Mimi msitue wewe katika makofi. Mimi ni mtu anajua kushtua.
I don't know.
Kama pia cha ujinga ningekupiga risasi wewe. Sasa mimi nashtuka namna hiyo. Sasa hii shida ni gani? Kwani mimi si mwanaume? Kama wewe ni mtu ambaye unataka kuingia kwenye chama cha DM, wewe hapana iko stuka. Wewe ni mtu ambaye inafaa kuwe gangari. Kwa kitu chochote vinaweza chomeka. Eh? Sasa wacha sisi tuchunguze.
Do you
Kumbe huyu manzi mwingine naye akikimbia aliumia.
funny the first?
Kuumia ndio huyu.
Well, come on.
We nini, wewe ni nani? Unauliza ni nani? Mimi ni Jason Voorhees. Kuja hapa wewe. Huyu msichana kumbe aliumia. Na kisha maskini. Manzi maskini wa Mungu kalifanyiwa ile kitu. Alifanyiwa gero. Maskini wa Mungu. Wakati wenye huo wana polisi walisikia nduru.
What is it?
Kusikia nduru, walisikia nduru. Wakaamua kwenda pale na ambapo wamesikia nduru. Kufika hapa kitu na ambacho waliweza kuona machoni mwao na kuambia basi kiliweza kuwashtua. Wekesa Junior kuchomoka upande wa Bungoma anasema show ni kali kabisa. Kufika hapa walipata basi mwili wake manzi kwa jina la kwake Alexandra.
Doesn't creep you out, I don't know what will.
We should.
Wanapolisi walistuka.
Over.
Na mekuja hapa, mimi naona kitu. Mekuja.
Jed.
Akaambia nyinyi endeni basi pale kwenye basi nendeni upande wa pili basi kwenye bahari mkiwa na Jed, wacha mimi nikae hapa na mwanapolisi kwa jina la kwake Bea moja tu. Sasa kumbe mtu akavunja naye ndio huyu. Hawa nao ni hawa ara hizi.
Stop.
Hii kitu mnaonekana vita hapa. Sasa mimi nauliza swali moja. Huyo ni mtu wa gani? Maana kuja kuangamiza wasichana namna hii. Hii ni kitu na ambacho kiwezi kubaliwa. Yaani mtu anaangamiza mwingine namna hii. Mimi nilidhani wewe kama ni mtu ambaye unaweza angamiza mwingine, wewe ni muuaji. Sasa mimi nikipatana na wewe naenda kugonga wewe vita. Mtu na wewe ameangamiza mwingine, hey, mapasi kwa kweli wanaishi kwenye hii dunia. Sasa hapa mambo yanakuwa tofauti. Sasa wacha mimi nichunguze. Makisha weza pata kuchunguza vizuri zaidi, sisi watajua kila kitu. Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku, cheki maneno.
Bear.
Bea, kuja hapa nimeona kitu.
Over here.
Wewe umeona nini?
Yeah.
Kumbe walipata mwili kwake yule manzi mwingine.
You're around here by the minute.
Tell me about it.
Hawa nao upande wa pili nakwambia cheki.
Looks like they had help.
Walifika pale kwenye basi ile bahari. Wakapata boti ndio hii. Kumaanisha manzi wajachomoka, lakini kidogo manzi aliona kijikiatu. Aliona hapa kuna kiatu. Akaamua kukagulia. Kukagulia alipata mwili wa yule basi manzi mwingine. Aya, Grace Njeri kuchomoka upande bila shaka pale wa Saudi Arabia anasema show imeweza, show ni kali kabisa. Kisha mtu ambaye anaitwa George Baraza anasema anatazama kwa upande wa Thika, show ni kali kabisa kabisa.
Yeah.
Hey, abande.
Yes, Bobby.
Sisi tumepata hapa kuna mtu amekufa. Hai. Ni kitu gani kinaendelea huku? Hii wasichana yote inaonekana wamekufa. Sasa walikuja wakajua basi hao wasichana wote wameweza kuiaga dunia. Manzi kwa jina la kwake Serena Patrick, Bobby Walker, Alexandra Palmer wote ni kuishi maneno. Hey, abande hapa si kitu ya kawaida. Yaani wasichana wanachomoka mbio mbio hivyo kwa chela kidogo kidogo wanakuja wanaaga. Hai, kitu si mzuri. Sasa walianza kuchunguza, manzi ni kuishi maneno. Sasa Mjaluo akasema hapa kuna mtu na mimi amekuja. Na hii mtu anataka kuangamiza kila mtu. Sasa mimi naweza kubali. Watajua ni mimi ni mtu kutoka pale Kisumu. Mimi ni mtu amekula Kamongo. Watajua Kamongo ni kitu ambacho kinakuwa tamu sana. Sasa mimi kwanza sasa hivi naenda kutafuta hiyo mtu na ambaye ameangamiza hii wasichana yote. Makiwizi kufuata hii mtu mimi naenda kutandika yeye. Naenda kuonyesha yeye gaga mte. Sasa kile kitu kinavyofanyika hapa, sisi wanaomba Mungu asaidie. Kwa sababu ni kitu ambacho kuendelea kufanya mimi naenda kasirika. Na naenda kutafuta hii watu yote mimi naenda kuangamiza. Sasa kitu ambacho mnataka kufanya kile vitu vichomoke hapa.
After him.
Sasa wakakuja basi wakajua siku nzuri. Wakaweza kutawanyika. Sasa jamaa kwa jina la kwake Mjaruo alisema wamwache. Sasa huyu naye akakuja, Jeda akauliza mbona mmemwacha, na Jeda akaamua kwenda kumtafuta basi partner kwake kuchomoka upande basi wa US Marshal kwa jina la kwake basi Bear. Kumbe kuna mtu na Bear anamsorora. Anawaangalia ara zenye hizi. Na kumbe Mjaruo ameona kuna kitu. Ni nini?
We're not.
Kuna mtu amekuwa anafuata mimi dakika mbili mama amepita. Na mimi hiyo mtu mameona yeye. Hiyo mtu amejificha pale kwa vichaka. Mamekataa kutoka. Sasa mimi mamekaa stand by, manataka kuona hii mtu ni aina gani.
Yeah.
Manataka kushoot yeye. Hai, abande. Twende tuitishe hii kitu kidogo. Twende tuitishe hii kitu kidogo. Oh, twende tuitishe hii kitu kidogo. Sasa wakaamua kwenda kuitisha huyo mtu kitu kidogo.
Hold on.
Lakini jamaa kufika hapa akasema, ai, ngoja nikojoe. Sasa wewe kaje mimi naenda kuwekea wewe ulinzi. Wacha mimi kae stand by. Muangalie hiyo mtu ni mtu aina gani. Sasa Jed aliamua kukojoa. Kumbe kulikuja kitu kingine. Jamaa amane hata sijamaliza kukojoa, nini kinakuendelea? Sasa akaanza kukifyatulia risasi. Ai, alikuwanga anaangalia mtu kwa kuna kitu ambacho alikuwanga amekiona pale kwenye vichaka. Lakini kulikuja mtu bila kichwa. Ai, hawa kusikia marisasi wakajua siku nzuri.
What are you talking about?
Nothing. Come on, let's move.
Na huyo pia ni nini wewe? Ni nini unashangaa it is happening? Mbona uniambii? Ni nini kinafanyika? Alikuja akamwambia, sikiza. Babangu kabla aweze kuiaga dunia, aliniambia aliweza kuizika mwili wa kwake Jason Voorhees mahali fulani ardhi ya wezi. Na sasa ni kama ule mwili wameweza basi kuufukua na ule mwili umeamua kufanya revenge.
Hold his own.
Hiyo story nilikuwa nasikia nafikiria ni story palikuwa pakawa. Yaani paukwa pakawa sani ya vusuma.
Sure.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria ni story palikuwa pakawa.
One
Na sasa ni kama ni kitu cha ukweli na ambacho kimekuja basi kuweza kufanyika.
in this camp.
Unaona?
It's crazy.
Akamwambia this is crazy, haiwezi kuwa ni ukweli. Akamwambia ni ukweli.
You wrote those.
Wewe unaona hivi unafikiria hao watu wamekufa namna gani? Eh? Hapana, mimi nakwambia hii watu wamekufa vibaya vibaya namna hii. Sasa kama pia sema ukweli. Si ndio ni ukweli? Hii kitu ni ukweli.
Go in and see if anybody's alive and then get the hell out of here.
Akamwambia tena tutafute tuone kama kuna mtu mwingine ambaye ameweza kusurvive, tuchomoke hata zenye wizi kama kitu ambacho unasema ni cha ukweli.
This is a 10-minute fuse.
Akamwambia fanya hivi, rudi pale kwenye kambi. Mimi naenda kutafuta wakina basi Bear, wale basi mwana US Marshals wakiwa na Jade, tuchomoke hata zenye wizi.
Wewe nenda pale kwenye camp na nisiporudi in 10 minutes chomoka ardhi hizi. Alimwambia designer stara kama hiyo, nisiporudi in 10 minutes wewe basi weza kuchomoka ardhi hizi.
Not running away.
Wala yai.
Hey, haven't you figured this out yet? It's not your dad, it's just a crazy.
Haya basi aliamua basi kuchomoka.
Yeah.
Tazama.
Me too.
Manzi akavalia basi mavazi za kwake na kisha valia koti. Sasa ndio huyu jamaa mjaruo. Kaninge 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 pe pe pe. Sikia anaenda akicheza muziki.
Can't you see what this army's done?
Kaninge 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 pe pe pe.
Mom.
Evi lelele mama kaninge kaninge pe pe pe. Kufika hapa aliona kuna mtu na ana kichwa. Nyasaye koja. Marisasi. Nyasaye koja. Mjinga wewe. Mtajua ni mimi ni mtu amekula samaki. Wewe ni mtu na vile mjinga. Alikifyatulia marisasi 200. 194 marisasi. Na hapa kuna bunduki na ambayo iko na utulare. Na nyakati zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku. Kusiumba na kufumbua macho Jason. Wewe unamulika nani? Wewe ndio uliangamiza mama yangu. Bunduki kumbe imeisha marisasi. Wanataka vita. Wewe wanataka vita. Wanajua vile katwa moja guy. Wewe ni mtu unataka vita? Ngoja. Wanataka vita? Makuje. Wewe makuje. Makuje kama wewe ni mtu unataka vita wewe makuje. Mnaenda kugonga wewe moja. Sasa kumbe kalitaimiwa kakakatwa kichwa. Kalikatwa kichwa mara hiyo hiyo. Maskini na akatolewa spinal cord. Maskini. Aling'olewa spinal cord. Oh, yeah. Mujaruo. Mujaruo. Kwisha maneno. Jedi naye ndio huyu. Yule basi partner yake Mujaruo. Kufika hapa aliona damu. Akashindwa kunaendaje?
Fuck.
Akaamua basi kuchukulia position. Anamtafuta jamaa kwa jina la kwake Bea yule Mjaruo. Ingawaje Bea tushaweza kuona kwamba yeye ni kuisha maneno. Alipata hapa bunde yake. Nyuma yake, jichunge sana wewe Jeda. Mwanzo Jason Voorhees yuko bampa tu bampa na wewe. Aha, washalala. Akachukua basi tochi mkononi, upande wa pili bunde mkononi. Nyuma yake Gai. Wani nani? Unapiga kukatwa mkono. Kukata mkono gai huyu mama oye. Oye mwana polisi toa kitu kidogo. Toa kitu kidogo ndo nikusema nini? Eh? Kwenda huko wewe mjinga. Nitusi wewe. Kapigwa moja. Mara hiyo alipigwa na mkono wake. Imagine alipigwa na mkono na ambao basi amekatwa. Mwana polisi kwa jina la kwake Jed. Upande wa pili Jason cheki. Hii ni vitu ambayo huwa anaona akilini mwake. Na kama kuna jamaa ambaye ako na high Q na ni muuaji, ni huyu jamaa kwa jina kwake Jason, ako na akili mingi. Huyu anakuwa basi na akili mingi. Yule mwanapolisi mwingine basi alikuja kuwasha basi ni ile bila shaka pale flare. Usije kasahau wako kwenye basi ile Crystal Complex na nyakati zikiwa ni zile za usiku siku tazama. Ashe moto. Nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Ndani ya ile kabini itabidi waweze kujichunga zaidi. Kabla hawajachunga itabidi waweze kujichunga, na kabla hawajachunga hakika itabidi waweze kujichunga mwanzo. Siku sio si kusudi vile na ambavyo wanafikiria. Tutoke hapa. Kumbe huyu alipatikana. Manzi akawekwa kando. Lakini bahati nzuri Manzi akajiokolea mara hiyo hiyo. Manzi Hamsa. Jason ndio huyo. Jason ndio huyu. Aliweza kumpepeta basi yule mwanapolisi kwa jina la kwake Pepe. Na kisha akaamua kuchomoka. Chunga sana Manzi. Huh? Kapi. Kapi huyo msichana?
Jitu ndilo ile linamsakanya manzi kwa jina na kwa Clover. Ai, manzi akajua tiko seu. Hey, abande hapa ukikaa hapa vibaya unasikia oh, umepitwa na wewe. Sasa hapa mtu inafaa akae chonjo. Kama uyuko chonjo unatoa kitu kidogo unakaa chonjo. Kai! Manzi alistuka kuna mtu na ambaye amepimwa kilo. Charaba kalipimwa kilo. Jason amefufuka. Chunga sana manzi wetu kwa jina lako ya Clover, bunde mkononi. Na nyakati zikiwa ni zile za usiku usiku. Wa ashalala. Maridadi poziti na maridadi zaidi. Akafunga mlango. Clover alifunga mlango. Hai. Alipata, aliingia kwenye maskani fulani hapa, alipata basi mwili za watu waliaga dunia. Kumbe Jason naye kalikuingilia. Wewe niachilie. Akachomoka mbio mbio. Wewe. Basi akafunga mlango na kisha akaweka mti namna hiyo. Wewe nifungulie wewe. Nifungulie wewe. Nikufungulie ufanye nini? Nifungulie. Manzi aliamua kujificha hapo upande wa chini. Hii ni maskani ambapo basi Jason akikuangamiza huwa analeta hapa mwili wako. Ni maskani ambayo inanuka vibaya zaidi na tena kumejaa miili za watu.
This is Deputy Eve Glover. I'm at Camp Crystal Lake. I have an officer down.
Manzi alianza kupiga mawasiliano akisema kwamba
Crystal Lake, there's an officer down.
watu ambao nimekuja nao ni kama meza kuiaga dunia. Sasa nilikuwa naomba msaada muweze kunitumia basi maafisa waweze kuja basi kuweza kunisaidia mwanzo, huku si kuzuri mwanzo hapa pale ambapo nilipo sasa hivi. Anaitisha msaada kwenye ile basi radio call. Kumbe hapa kulionekana basi kuna mama fulani anazinywezi. Alikuwa anacheza muziki lakini alisikia na yeye si mwanapolisi, akaamua kuchomoka kwenda kuleta msaada. Asante sana. Baadhi yetu naye ndio amejificha upande wa chini. Anafikiria huyu jitu ni mjinga, na sasa kama huyu kuna huyu jitu ako na akili mingi kushinda huyu manzi. Huyu mtu huyu. Akamuona, alimuona manzi na kisha kikajifanya akijamuona. Kilimuona manzi na kisha kikajifanya kijamuona, kikaenda kukuja na machete. Woi manzi. Kilianza kukata manzi, akaona hapa nikikaa nitadungwa dungwa na kisu. Manzi akachomokia upande wa pili na kisha akaamua kuchomoka. Na huku hawezi acha bunde, lazima kuwe na bunde mkononi mwanzo inaweza muokolea. Kisha fashta fashta kwenye ile maskan bado jitu ndilo ile. Ni kigaka. Kumbe naye ndio huyu mwanapolisi. Kumbuka alipepetwa lakini hakuangamizwa, alipigwa ngumi. Na juu ni jitu ikikupiga ngumi basi unaona marududu. Oh, yeye.
Oh, you're okay. Come on, come on. I gotta keep going.
Just give me a minute.
Come on, Pete. We're right there.
Oi! Jamaa kama pia twende tu. Haraka haraka ndio hii. Kumbe kilienda kikachukua has governor. Kikakuja kaji. Kinataka kuwakata na machine ya kukata miti. Power saw has governor. Ikashika jamaa, ilimkata mkono. Bwana polisi alikata vidole, lakini bahati mzuri manzi akakifyatulia marisasi. Manzi kukifyatua marisasi akakuja basi fashta fashta akachukua nile, ngoja hapa msichana wewe. Lakini manzi kuchukua as governor kwenda kuchomoka akakikata. Acha ujinga. Aikikata matumbo. Kikata matumbo. Kai. Akikata manisha matumbo namna hii. Kai, umetusumbua sana. We. Alikikatanisha matumbo maskini wa Mungu, maskini wa Mungu, tazama. Alikikatanisha matumbo akakiweka upande wa kando, maskini wa Mungu mazi wetu. Olele. Kumbe nayo kichwa cha mama yake Jason Kilitambaa kikafika pale na ambapo mwili wa mamake kilitambaa kikafika na ambapo pale na ambapo kichwa kilipo. Mka wa kwenu. Ile mwili bila kichwa ilitembea ikapata mahali na ambapo kichwa ilipo. Na si ati ni kichwa fresh, ni kichwa ambacho kimezikwa 20 years ago. Haya. Kuna hapa basi basement za wanapolisi. Kulikuja mwanapolisi kwa jina kwake Kihoto.
Hate laundry days.
Hapa Rutikano kuna basi jela. Ni jela lakini si jela kubwa zaidi, ni jela kadogo.
Hey, asshole.
Wessex County Department. Na hapa kuna mwanapolisi bila shaka pale na ambaye anapenda kuona basi picha za wanawake.
You and that, make one of the inmates do it.
Kama pia nani na ambaye alifaa wose huku? Unaona basi Department of Correction, kumaanisha kwamba hii ni jela.
Hey, I bagged the dick. That means you...
Hii ni cell na jela kabisa kabisa.
Okay, yeah, that's right. Well, still not doing it.
You are such a...
Akamwambia wewe ilifaa uoshe juu uende uko duty. Kidogo gari okay. Watakupata na bosi, bosi atakupata au hujaunda. Kumbe mkubwa alikuingilia sheriff. Ni nini sheriff? Hey, wacha kuuliza haraka haraka.
We're the marshal.
Ni nini kinakuendelea? Where are the marshal? Akasema watu wamekufa. Kwa nini miaka kabisa hao?
Officer down.
Akakuja basi manzi kuchukua mawasiliano na akaamua kuita msaada. Akaambia, ai, leteni kikosi chote cha kiona polisi hata zenyewe hizi huku hakukai kuzuri.
You're a lifesaver. Any luck?
Wakati wenyewe huo. Hai. Kuliweza kupotea bila shaka pale kukakuwa na giza tororo. Ama giza totoro. Tororo ama totoro. Kumbe giza ilikuja ghafla bin vu. Akashindwa rada. Ai, kidogo kulikuja yule mama. Mimi nasema mimi najua mimi ni mama. Na nimekasirika kabisa. Bwana polisi. Kama kabisa. Nasikia sister ya mka wako hilo. Mimi ni sister ya mka wako hilo. Nimekuingilia sister ya mka wako hilo. Huyo kutoa bunduki alikatwa mkono. Huyo kuona amekatwa mkono, huyo akarudisha mkono yake nyuma. Huyo kutoa bunduki kufyatua risasi alikatwa mkono. Ewe. Unajua sister ya mka wako hilo. Nani huyo? Kumbe kakakata kichwa. Sister ya mka wako hilo alikatwa kichwa. Ai, mbona mnaangamiza sister ya mka wako hilo?
I have to do.
Sasa mimi ni sister ya mka wako hilo, mnaangamiza mimi namna gani? Ukaa huko mfundi sasa unacheza na mimi.
Needs a hospital.
I'll be fine.
We. Akamwambia we need the hospital, akamwambia you will be fine.
It might be.
Wakauliza na wewe ni mnani? Wacha kuniuliza sana, unaniuliza kwa nini? Wakati wenye wao kai nyuma Jason Voorhees, kumbuka niandikua haki kufangi. Huyu ni mama yangu mumekata namna hiyo. Nani ako na kisu? Wewe ndio ulimkata, lakini chacha ujinga, unakuja kuzuia sasa na nani? Eh? Unasikia mimi nimekasirika kasikasi, unaleta ujinga hapa. Sitakangi ujinga ndugu hii. Akidunga. Eh? Huyu mama ni mdede kama Jean Claude Van Damme. Sasa hawa na polisi wanashindwa wewe ni nani? Na akachukua ile kichwa. Wakamuuliza wewe ni mnani? Unataka kujua mimi ni mnani?
He's.
Mimi ni Sister Jean Claude Van Damme. Eh?
I'm really.
Na mimi najua hii story ya huyu Jason Voorhees ni kijana na ambaye alikataa kukufa kwa sababu mama yake alienda kwa uganga. Na hii kichwa ninaenda nayo.
Hey!
Hey! Mama, hiyo kichwa unaenda kufanyia nini? Hiyo kichwa unafanyia nini? Usiniulize maswali sana, hii kichwa naenda kufanyia ukanga, sitaki waamuke. Mama akachukua kichwa na akachomoka. Kisha akachomoka na generation kama hiyo. Wameweza kupepeta mamake Jason yule sister mka wako yule. Wakaweka kile kichwa upande wa kando. Wakaweza kumwangamiza Jason. Lakini tulijua basi Jason hawezi kuiaga dunia. Sasa yule mama aende afanye ganga ganga zake ili bila shaka pale tuone kama Jason atakosa kuamka. Kisha wakati wenyewe basi sheriff aliweza kuchomoka ara zenyewe hizo, akakuja basi kupay tribute. Bila shaka pale kwenye basi alikuja kupay tribute kwenye kaburi la babake akimwambia dadi, kumbe hii story ni ukweli. Na kisha mwili wake Jason akaufungia kwenye ile sanduku na kile maski ya kwake, kisha akaiweza kuitupa kule baharini akiwa amefungia mwili wa kwake Na huku jamaa akimwahidi babake kwamba Jason hataweza kuchomoka pale tena.
I hope.
Benjamin kuchomoka upande wa Thika anasema show ni kali kabisa, tunapenda hii movie.
Forgotten.
Michael anasema kwamba nimekuwa nafuatilia episode 1, 2, 3 na sasa hii ni 5. Asante sana.
Same.
Make sure umesubscribe ndio tuweze kupost sehemu ya ngapi? Ya 6 utaweza kutazama. Huku Manzi alikuja kuweza kuchunguza ni yule mama, akakuja kupata jina lake lilikuwa Alice, na akaanza kusoma historia kwake yule basi mama ambaye aliweza kupepeta ile kichwa. Kumbe huyu mama amekuwa anafanya uchunguzi na anajuana na babake kijana wetu kwa jina kwake Peter. Akakuja na kile kichwa, anajua hichi kichwa ndo kinafanyaga basi Jason kuweza kuamka. Akakuja basi kuweza kukihifadhi ardhi hizi, akaweza kukifungia. Mwanzo hichi kichwa kikikaribia na Jason, Jason atakuwa waya ya umeme. Mpenzi mtazamaji, Jason Rising a Friday the 13th film hiyo ikiwa basi ni episode 5. Mwisho mwisho tupatane kwenye episode 6. Usiende mbali, subscribe kama bila shaka pale huja subscribe, subscribe ndiposa uweze kuunlock part 6 ama kulipenda episode 6. Unlock ndiposa uweze kuweza kuiona episode 6 by subscribing. Ukisha subscribe, episode 6 itakupata pale pale na ambapo nipo. In the meantime, usiende mbali. Imefika kitengo cha kutambua mafans. Asante wenga.
Haya ni jinsi na ambavyo niliwaeleza tu. Nikifika pale mwisho nitarejea kuzisoma zile ujumbe zote na ambazo umenitumia, na ni wakati mwafaka kabisa kabisa wa kuweza kusoma zile ujumbe zote. Kwa hivyo nataka kuweza kuzipitia zote ujumbe na ambazo umenitumia pale, na kila kitu kitakuwa kizuri zaidi. Kwa hivyo hapa niko kwenye simu ya kwangu, nataka kuweza kuzisoma zote moja kwa moja ili ikifika pale mwisho kila kitu kitakuwa chonjo zaidi. Hapa kwenye YouTube comment section naona Richard from Chwele, movie ni tamu sana. Hello, ni Benzema kutoka Kisumu anasema movie iko lit sana, noma sana, nataka movie ya Shaolin Dragon. Hey, movie iko sawa. Ni Alphonse kutoka Muhoroni anasema movie iko fiti. Ai, hey DJ Promise ni Muhoroni, show iko fiti kwa mwa. Stallone Willy kutoka Homa Bay anasema kwamba show iko lit na enjoy nikiwa hapa na mrembo wangu Natasha. Hello, ni Victorine kutoka basi Kisumu anasema show ni kale kabisa ikibisa upande wa Kisumu, well tuned. Hello DJ ni Trevor kutoka Nax, movie iko fiti kabisa. DJ ni Felix, show iko best, naomba nicheze movie ya R Arjun inaitwa Hyena. Asante sana Hyena, umeitisha sana, nitakuchezea. Haya, hiyo nitakuchezea. Acha nione kama umesubscribe. Yes, umesha subscribe, nitakuchezea. Haya, kuna mtu mwingine ambaye anasema hey DJ ni Shiru kutoka basi Thika, anasema kwamba show ni lit sana. Ni Shanice kutoka Nairobi anasema show imeweza. Hey DJ ni Faye from Eldoret anasema kwamba show ni kali kabisa kabisa. Faye, na kuona vizuri zaidi unasema kwamba show ni kali kabisa kabisa. Haya, kuna mtu mwingine anasema ni moto. Ni moto sana hiyo, hajaniambia jina lako ni gani. Mtu wangu mambo, asante sana, hajaniambia jina lako vile vile. Kwa hivyo basi, mtazamaji, watu wanatuma ujumbe mfupi. Hey DJ Phoenix, movie iko poa sana, natoka Mbale, naitwa Brighton, naomba unicheze ugotede ya kwangu upande wa Busia. Asante sana. Ni Joy kutoka basi Kipiego anasema kwamba show iko fiti, salamu zifikie watu wa Busia. Asante sana. Hello DJ, anasema kwamba mimi naitwa jina kwake basi Javan anasema kwamba show ni kali, anaomba movie ya Shaolin Dragon, na unaona hujaweza kusubscribe. Subscribe ni kuchezee Shaolin Dragon. Hey DJ ni Joel kutoka basi Nax, anataka demu huyu, anasema anataka demu. Ni Kim kutoka Muhoroni, movie iko fiti, iko moto sana. Valentine Ocheng kutoka Kisumu around Kamogo, video iko fresh. Hivyo Valentine imekuona kabisa kabisa. Lini kutoka Nakuru anasema show imeweza. Levis kutoka Viga, show ni moto kabisa. Kuna mtu anasema hey DJ anasema hey DJ ni Miko from Kericho, show iko fiti kabisa. Hey DJ ni inanibamba sana, natazama nikiwa pande nikiwa na Janet na Magi. Asante sana. Hello DJ ni Jane kutoka Game si show iko fiti, nasalimia mpenzi wangu CJ The Prince akiwa upande wa Nairobi. Hey DJ ni kutoka Meru, movie iko best, tuendelee hadi tamati hivyo hivyo. Haya, kuna mtu anasema show iko fiti, ni IC kutoka CBD, movie iko fiti sana. Kuna mtu anasema nichezee movie ya Jet Li, lakini huja subscribe, subscribe uniambie unataka movie gani ya Jet Li tukuandalie. Yo DJ ni Dante kutoka basi Kambiri, sinema iko fiti. Richard kutoka Chwele, movie ni Kabisa kabisa. Kuna mtu ambaye anaitwa Hello ni Mbenzema kutoka basi Kisumu, show iko kali kabisa. Mtu ambaye anaitwa Hello DJ ni Jane kutoka basi kutoka Games ya show iko fiti, huyo ni shapitia. Ni Mose kutoka Kameruru sema show imeweza zaidi. Jane Ashley sema Biko show imeweza zaidi. Ni Lewi kutoka upande wa Saudi Arabia anasema kwamba Saudi Arabia anasema kwamba show iko fiti zaidi. Hizi ni ujumbe ambazo zinaingia hapa. Caleb kuchomoka upande wa Thika anasema show imeweza. Mtu na bani tuela kwake basi Anifa kuchomoka upande wa Thika, show imeweza. Woza DJ sema show ni kali kabisa, nimefurahia hapa, niko na mpoa kwangu Frida ama Mama Pesh tukiwa Lulunga. Next tucheze Danny Trejo, asante sana. Hey DJ ni msee watching from Lusingeti. Hizo ndio jumbe ambazo zimekuwa zinaingia hapa ndani, na mimi nashukuru kwa kuwa mnatufuatilia. Siwezi zisoma zote, ziko mingi, lakini tutaisoma kwenye episode ambayo inafuata ya hii filamu ambayo tumepitia. Asante sana kuwa nasi. May God bless you. Tupatane kesho kwa uwepo wake Mwenyezi Mungu.